Kuku bana, kawaida yake huwa ni mchangamfu sana. Ukiingia bandani mara nyingi utaona amechangamka, lakini leo nimeingia nimeona kama hajachangamka sana na sio kawaida yake. Kwa hiyo moja kwa moja nilivyoangalia kinyesi chake na alivyo yeye, nikajua huyu atakuwa ana shida. Kwanza atakula hajala, ukiangalia crop yake amelala na chakula na taa inawaka usiku, kwa hiyo nitarajia pangekuwa angalau amekula, naonyesha amekunywa maji tu. Sasa tunachokifanya tutampa broad spectrum antibiotic ambaye ni OTC hii hapa, alafu tutamchoma na vitamin kwa ajili ya kumpa hamu ya kula na kumrudishia baadhi ya madini. Lakini hiyo haitoshi, tutampa pia dawa ya Typhoprim ambayo imechanganyika na sulfur, tutampa kama kinywaji. Kwa hiyo hii ndo vitamin tuliitumia, ni injectable. Lakini pia tuna broad spectrum antibiotic ambayo ni OTC 20, unaweza ukatumia hata 10, lakini tunatumia kwa sababu ni long acting 20%. Lakini baada ya hapo nimemtengenezea kinywaji. Maji hayo unaona nimesaga kidonge cha sulfur, nitampa tu kwa sasa hivi, lakini wenzie wale ambao wamebaki bandani naenda kuwachanganyia hii. Hii ni dawa aina ya sulfur ambayo ina sulfur na Typhoprim. Ni injectable, lakini kutokana na gharama za kununua ile ya unga nimeona bora nitumie ya chupa ambayo inafanya same function. Kwa hiyo tutaanza kumchoma sindano ya antibiotic ambayo tuna sehemu kama mbili za kuchoma. Unaweza ukachoma kwenye paja au unaweza ukachoma kwenye breast, kwenye mfupa huu. Kwa hiyo tunachokifanya, unatafuta site kama hapa. Tumesoak, hii ni pamba, tumeisoak kidogo kwenye spirit kwa ajili ya kudisinfect maeneo ambayo tunaenda kumchoma sindano. Unaweza ukang'oa manyoya machache hapa. Hii sindano ni cc moja ambaye ni 1 ml, 1 ml. Kwa hiyo tunachoma taratibu, ni deep intramuscular. Kwa hiyo unachoma ndani kwenye msuli taratibu, na sukuma dawa taratibu taratibu taratibu. Tayari. Lakini sasa ilibidi hiyo sindano tuichome angalau sehemu tatu, ila tutampa maumivu makali. Kwa hiyo hapa tunamchoma tu sehemu moja, unahakikisha umesugua vizuri. Ukimaliza unamgeuza upande wa pili, vile vile unang'oa manyoya kidogo, una apply swab hii, unachoma na hii ni vitamin na yenyewe ni cc moja. Kwa hiyo tunachokifanya tunamchoma hapa hapa ambapo lakini unaangalia usiguse mishipa ya damu hii taratibu, pole, Alafu tunasukuma taratibu ndani. Basi hapo itakuwa tumemaliza kumchoma hizo. Tutaenda kumpa Tutaenda kumpa maji haya ya dawa hii ya kunywa ambayo ni sulfur. Lakini mwanzoni nilishawapa dawa zote, nilishawapa Fluban ya mafua, nilishawapa ESB3 kwa ajili ya koksi, washakula Amprolium, shawapa dawa minyoo. Kwa hiyo utahakikisha unampa matone kadhaa ambayo ya, pole mgonjwa. Haya, tayari sasa. Hapa kinachofuatia ni kwenda kumtenga, tunaenda tumweka peke yake, tunambadilishia lishe, tunamwekea chakula cha kutosha na maji masafi. Lakini tutamwangalia kwa kutwa kama mara 4 hivi kuhakikisha kwamba anaendelea vizuri. Baada ya hapo kesho atapumzika, kesho tutamchoma sindano moja, tutamalizia sindano ya antibiotic kesho kutwa. Tutakuwa tumeishia hapo. Tumetumia hii long acting antibiotic kwa sababu ya kuepusha kumchoma kila siku. Tungemchoma 10%, tungemchoma leo, kesho na kesho kutwa. Lakini kwa kuwa tumemchoma 20, tutachoma leo, tutakaa kesho, kesho kutwa tutairudia. Baada ya hapo atakuwa anaendelea vizuri. Unaweza ukamwachia apumzike kidogo.